Shukran za kutosha zikufikie popote pale unazidi kufuatilia Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Niite Mr. Double J and kama kawaida, hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, naomba uniambie unanitazama kutoka sehemu gani. Bila shaka kuna wale ambao wanafuatilia kutoka nje ya nchi. Sasa nyinyi niachie tu bendera ya nchi, na kwa sababu kuna wengine ambao wanalemewa kuweka bendera, hawajui watawekaje, nipe tu kodi ya nchi. Kwa mfano Marekani au niseme US, huwa ni +1, sio? So ukiandika +1 nitaona jina, then +1 nitajua ni Marekani. Ehe, kama ni Tanzania +255 nitajua ni Tanzania. Kama ni Kenya +254. Though kwa wale ambao wanafuatilia kutoka hapa nyumbani Kenya, usiandike, sio lazima uandike +254, unaweza ukanipa tu namba ya kaunti. Kwa mfano kama ni Nairobi ni 047, then nitaona jina, nione kodi ya nchi kwa wale ambao wako nje, or namba ya kaunti kwa wale ambao wako ndani, then automatic nitajua ni fulani fulani, then anatazama kutoka sehemu fulani fulani fulani. Hapo kwa register tutakuwa vizuri sana. Ni vizuri sometimes kujuana. So kwenye hii video nina discussion ambayo ni very interesting na inahusu influence ya baba. Raila ni miongoni mwa watu ambao wameenjoy love ambao naweza nikasema kwa Kiingereza ni natural, yani kutoka kwa wananchi. Watu wamempenda tu hivyo. Unajua wanasiasa wanatumia mbinu nyingi sana kupendwa. Kwa mwanasiasa, wanasiasa wenyewe wanaweza wakatumia mbinu tofauti tofauti, pesa, mauongo na vitu vingi sana. Tumeshamuonaga Ruto amependwa na watu kwa sababu ya uongo. Tushawaonaga viongozi wengine kupendwa kwa sababu ya kutoa pesa. Baba ni mtu ambaye amekuwa akipendwa natural tu, yani yeye watu wanampenda tu hivyo naturally, kwamba yule ni baba, huyo tunamkubali kwa sababu ya moja mbili tatu ambayo amekuwa akitufanyia, na sio kitu cheti anatafuta mmoja au wawili anamfanyia hivi, no, ni kitu ambacho amekuwa akifanya generally tu kwamba mimi niko hapa na picha au nguo ambayo nishavaa ni nguo ya kusaidia wananchi, na hivyo ndo wananchi wananijua na ndo wananielewa na ndo maana wananipenda. Lakini hivi karibuni mambo yamebadilika. Nataka nianze kwa kukuuliza swali kwa upande wako, kulingana na jinsi vitu vinavyoendelea, umemwona Raila Odinga, unadhani vitu vimebadilika kwa kiasi gani? Influence yake imeshuka, ame maintain or imeongezeka? Angalia reactions za watu sasa hivi, anzisha hata discussion mtaani. Nina uhakika asilimia kubwa ya watu ambao watajikuta kwenye discussion hii hapa or watakuwa wanaongea kuhusu influence ya baba watakwambia kwamba ameshuka. Mimi ukiniuliza nitakwambia ameshuka, tena ameshuka vibaya sana. Na hata mwaka 2027 sema watu wanaamini bado ana influence na nini, sawa, but sio kama ilivyokuwa nyuma, si ndio? Ndio maana unakuta hata viongozi wengine hawamuogopi vile kama ilivyokuwa nyuma. So influence yake imeshuka, na nitakusaidia kuangalia safari ya influence kushuka ilianzia wapi na ni vitu gani hivi ambavyo vilifanya influence ikashuka kabisa, lakini pia ni vitu gani hivi ambavyo vinaonekana au mtu anapoona anajua moja kwa moja kwamba hapa mzee ameshuka na hana tena ushawishi namna ambavyo alikuwa nayo kipindi cha nyuma. Sasa kitu cha kwanza, ukweli ni kwamba Raila kwa muda mrefu kabisa amekuwa akivaa nguo ya mtu fulani ambaye ni mpambanaji na sio mpambanaji kwa ajili ya tumbo. Kwa muda mrefu, unataka unielewe, sio hatujafika mwaka 2025 or mwaka 2024 ikiisha, kwa sababu ndio vitu vilianza kubadilika. Baba alikuwa ameshavaa hiyo nguo ya kwamba mimi ni mtetezi, yani mimi huwaga natetea tu wananchi na wananchi wananielewa, wananijua hivyo, ndio maana wananipenda. And of course kupambania wanyonge inakuja na advantage. Akawa na chama, of course ODM. ODM watu wakaiamini sana kwa sababu yake yeye Raila Odinga kama mwenye chama. Of course wengi wakashikwa mkono, wengi wakapata nafasi kupitia ODM, sio gavana, sio senator, sio MCA, sio nani. Ana viongozi wengi sana ambao walipata nafasi mwaka 2022, mwaka 2017, 22, 13, mwaka 2007. Ana watu wengi sana ambao leo hii Wanaenjoy nafasi zao kwa sababu Raila aliwashika mkono kwa namna moja au nyingine, na ameleta watu wengi sana. So ukiangalia vizuri historia inakuambia kuanzia Kibaki mwaka 2007, Uhuru 13, Ruto 22, wote wamefanya naye kazi, na sio kufanya naye kazi tu kwa sababu ya hivi hivi, hapana. Ni mtu ambaye ana influence, yani sio kama unanielewa, ana ushawishi, anafanya asilimia kubwa ya watu wa believe kwamba akiamua hii ndio njia nzuri, watu wana believe kwamba ni hii ndio njia ambayo tunatakiwa kufuata, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa amepambana, kama ni risasi amepigwa, unaelewa, kama ni kutafutwa ametafutwa, kama ni kuhangaishwa amehangaishwa, kama ni nini. Nyie mnaonaga hizo scenes zipo mitandao ya kijamii, haipotei, iko hapa tu, files zipo, hata ukifunguliwa utaona namna ambavyo jamaa au mzee ame struggle. So in short amekuwa akicontrol a section ya taifa, kwamba unakuta kuna watu fulani ambao wanaamini ni baba tu. Ukitaka kujua wanyonge walikuwa wanamkubali, angalia hizi sehemu, hizi geto geto nyingi hizi, enda Kibera watu wanampenda, Mathare, Huruma, wapi huko, ni watu wake ndio wanakuwa wabunge sehemu hizo, umeelewa? Kwa hiyo yani hiyo inatakiwa kukuonyesha kwamba ai, kumbe baba influence yake imekuwa kubwa kiasi hicho. So ikafika point watu wakaanzaga kama kumuonea huruma kwa sababu yani mwaka 2002 au mwaka 2007 mpaka sasa hivi amekuwa akitafuta pati jamani, afu umri hausimami, umeelewa? Umri umesonga, anaenda retire, muda ndio unasonga, unaelewa vitu kama hivyo. So watu wakaona ah, baba kaa kando kidogo. Yes, kaa kando, umetupambania kiukweli. Na mimi nazungumzia sasa mwaka 2024 hapo Juni, nyuma yake Mei, vijana nao wameanza kufanya nini? Wameanza kuamka, wameanza kuhisi kama hapa bwana, lazima tufanye kitu. Ehe, lazima tujitolee kabisa, tuonyeshe dunia kwamba sawa, baba ashapambana kwa kiasi chake, lakini sasa sisi kama vijana inabidi tuweke wazee kando, wazazi wetu kando, hawa watu ambao wamekuwa wakitupea choices ambazo sio nzuri tuweke kando, na sisi pia tupambane. So hapo ndo vitu vilikujaga vikafanya nini? Vikabadilika. So Gen Z waka take over, but sasa vitu vikaharibika ghafla hapa katikati, sio kama unanielewa. Vitu vikaja vikafanya nini? Vikaharibika hapa katikati. So move ya kwanza kabisa Raila kufanya ilikuwa ni kukubali. In fact, kitu ambacho kinaonekana kilileta Raila na Ruto karibu ilikuwa ni swala la AU. Hapa ndo mambo yalianza kuharibika. So Raila anatafuta AU. Ndo utafute AU kama taifa, rais lazima aseme kule kwamba okay, sisi tuko sawa na huyu, ndo itaonekana huu ni mtu ambaye yupo sawa, you understand? Yani rais mwenyewe ana kurecognize ehe, kwamba huyu there is no problem, sisi tuko vizuri na yeye, basi wacha awanie nafasi. Automatic hiyo ni contact imetengenezwa kati ya Raila na Ruto. So most of the time walikuwa wanakutana and mikutano sema tu ni moja moja zilikuwa zinaonekana, hawa watu walianza kukutana kabisa. So hapa kwenye kukutana, me I'm telling you the truth. Unaona Raila, kwa ninavyoijua mimi, kwa ninavyoielewa history, Raila sidhani kama alikuwa na nia ya kushikana na huyu mtu, kwa sababu imagine Gen Z watu wamekufa, watu yani vitu vimeharibika sana, sio kama unanielewa, yani mambo yamechafuka kabisa. Hii AU ilivyomchanganya baba, ikabidi Ruto naye kwa sababu ya ujanja, unajua Ruto pia ni mjanja, akakaa naye chini akamwambia, sasa big brother, mimi nitakusupport hapa AU, lakini kuna namna lazima unishike mkono kwa namna moja au nyingine. Mimi nitawekeza kabisa kwenye nani yako hii ya AU, mimi nitawekeza, there is no problem. Baba naye akaona umri umeenda nini, acha niingie hapa. So kuingia naye akasema toa na experts pia, tunataka experts sasa. Leta experts. So experts nao wakawa na wafanya nini? Wanaingia pale AU, watu wanapambana wanapambana AU, ai AU ikakwama sasa. Sasa hapa AU kukwama, kuna vitu viwili vilitokea, hela zikatumika nyingi and people are like no, nyinyi kazi yenu ni kutuharibia tu pesa hapa, hakuna kitu. So watu washaanza sasa kumchukia, wanaanza sasa kumchukia Raila Odinga hapo, umefail, pesa zimeenda nini, hizo mambo yameanza kuwa mengi.
Wacha ODM nao waone watu wanashambulia baba kwa sababu amefail AU. Ay, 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 ay. Mnamcheka Raila, eh? Wana ODM ndo hao sasa. Mbona nini nini? So hapo hapo tu ODM wakajiamini, wakaona oh, sawa, sisi sasa tuko na Kasongo mpaka mwisho, ni KBB 10 bila break. Wakaanza tu kusupport hivyo tu, wakaanza kusupport. Kumbuka Joho Wandayi, Mbadi, Oparanya experts nao wanaendelea kufanya nini? Wanaendelea kufanya kazi. So watu wakasema, ah, wacha tuwape muda, si ni experts, wacha tuwape muda tuone kama vitu vitabadilika. Ah? Experts wenyewe nao wakajiunga na kwaya. Kwaya nayo sasa, Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri, na bado tunaendelea kung'ang'ana, bado tunaendelea kupambana hapa. Ruto anakuwaje mzuri? Ah, kikaumana sasa. Chuki nayo ikaa inakuwa ina grow, yaani kadri siku zinavyozidi kuendelea, namna ambavyo wanaendelea kubehave wana ODM, vitu vinaharibika kabisa. So hapo ndo I think ODM waliamua ku wacha wakae kwa Ruto. Ruto ni mzuri, so drama zikawa zinaendelea endelea, watu wanabadilishana maneno, mitandao ndo hivyo imechafuka, vitu vinaendelea tu. So kuchanganyikiwa kwa ODM, tuko ndani tuko nje, I think pia iliongezea baba kuonekana mtu ambaye sasa haeleweki. Umenipata? Akaonekana sio wa kuaminiwa sasa. Uko ndani uko nje unamaanisha nini? Mara uko ndani, mara uko ndani. Mara sasa hiyo yuko ndani ilikuwa inamaanisha nini? Or inamaanisha nini? Kwa sababu it's something ambayo inaendelea mpaka sasa hivi. So watu wakawa wanagezi, huyu yeye hataki kuonekana yuko ndani kwa sababu tayari ndani ni kuchafu. Umenipata eh? Na hata Sifuna mwenyewe anasemaga. So upande huu mwingine tena yuko nje kwa sababu anaona kabisa watu nao wanapenda wale ambao wako nje. Of course Rigathi Gachagua sio malaika, but watu wanampenda leo hii kwa sababu yuko nje. Na ana support nani? Na ana support mwananchi mnyonge, yule mnyonge wa kawaida. Now, angalia vizuri. Raila sasa hivi influence yake imeshuka kiasi cha kwamba ni Luo Nyanza anaweza akacontrol namna ambavyo wanataka sasa. Ile Luo Nyanza anaweza akaicontrol vizuri sana. Hiyo bado sina wasiwasi. But nina wasiwasi na hizi sehemu zingine, inakuwa ni vigumu sana. Yeah, haitakuwa rahisi as much as bado atakuwa na watu, but kuna watu bado pia hata hawaelewi by the way hata vitu vinavyoenda nini, wao wanajua tu Raila anafanyaga kazi na Ruto, so I'm very sure akikuwa convinced tu vizuri bado anaweza akasupport Raila Odinga tu kama kawaida. So hiyo I think ndo the reason why pia hata Ruto aliona, njoo tu tusaidiane hapa. Haikuwa ni issue ya kusaidiana kwa sababu tayari mlima ilikuwa ishaenda, Rigathi naye ashaleta kichwa, I mean watu wa ODM washakuja washamuimpeach. Watu lazima sasa washikane, watu lazima wafanye kazi pamoja. Watu wakaendelea kufanya kazi pamoja. So mimi nataka nikupe vitu kama ngapi hivi? Tano. Na hivi vitu tano vinatakiwa kukuhakikishia kwamba influence ya baba imerudi chini. Acha nikwambie kitu cha kwanza hapa. Leo hii baba hawezi akaita maandamano na ikajaa namna ambavyo ilikuwa inajaa. Wangapi walikuwa wanafuatilia maandamano ya baba? Watu walikuwa wanajitokeza. Yaani mpaka maafisa wa polisi watu wanauawa. Imagine watu wanauawa kwa sababu yake. Mtu anajua vizuri this is risking. Na ana risk tu, lakini anajua hapa kinaweza kikaumana any day anytime. Watu wakafariki wengi sana. Wengi sana. Hii niambie kama hiki kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kipindi hiki Raila anaweza akikifanya sasa hivi. Hiyo sasa hivi labda Raila aionee tu hivyo hivyo unavyoiona kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo ni ngumu. Maandamano sasa hivi mtu atoke aende auawe, alafu mtu aende ajiunge na wale ambao tulikuwa, hakuna hiyo. In fact kama kuna kitu kinaumizaga watu ni namna ambavyo baba alisemaga watu waende maandamano alafu wengine wakauawa, alafu hata before vitu vifanywe namna ambavyo vilitakiwa kufanywa yeye akaingia. Wakasign tu vitu na nini wakapeana hapo, nafasi zingine wakapewa na nini. Hakunaga kitu ambacho watu wali benefit, lakini at the end of the day yeye I think yeye aliingia.
And after ameingia, I think yeah, mambo yake yalinyoka, yalienda vizuri. So Raila ni mtu ambaye anaweza akaamka tu leo hii, namba 2 nazungumzia hiyo influence, ushawishi sasa. Akasema hatutaki hiyo Safaricom. Hiyo Safaricom hatutumii, hawa ndo wanatumika kutunyanyasa. Na hivyo tu, na watu wanakubali tu, and they are like hatutaki hiyo mpaka Safaricom mwenyewe anaenda loss tena kubwa sana. Yani you can imagine how powerful Raila was that time. Sasa hivi haiwezekani. Namba 3, Raila ni mtu ambaye kufanya tu mikutano hizi rallies hizi haingepita hata miezi 3 4 hajakutana na watu. Ah, never. Haingekuwa inapita hizi mikutano hizi ambazo zilikuwa zina hizi rallies. Afu wewe ulikuwa unaona hizo grand entrance za baba, yani unakaa hivi unasema eish, huyu jamaa kwani alipiaga nini watu jamani? Unazikumbuka hizi videos?
Vijana we, iko mambo matatu nataka msikie kwa kaeni kimya, kaeni kimya. Mambo matatu. Kwanza inaitwa succession. Kenya hii imekuwa na marais wanne. Rais ya kwanza alikuwa anaitwa Mzee Jomo Kenyatta, alipofariki.
Kubwa sana, kubwa. Yani na itachukua watu wengine muda kabisa kupull crowd kama hiyo, labda Rigathi Gachagua akiwa Mlima Kenya, but watu wengine ni noma, but baba alikuwa na pull crowd ya kweli, yani wakati wa rally. But sasa hivi no, haiwezekani hivyo. Then number 4, kuna mtandao ya kijamii. Trust me, as much as watu wanaonaga kama mtandao hainaga kitu nini, trust me. Ushaingia for example, ushaingia wapi ukurasa wa Facebook wa Ruto anapopost kitu chochote tu, ushaingia uone namna ambavyo anashambuliwa. Hata sasa hivi ukiingia, hata alipost ambayo alipost leo, watu wanamtusi Raila. Kwa mara ya kwanza kabisa mitandao ikawa inaanza kumtusi, kumshambulia, kumpigia kelele. For the first time Raila anakuwa heckled Kisii. Raila na yani for the first time abroad, watu wengi ambao wamekuwa wakisupport wengi hapa. By the way, si hapa kuna watu wengi wanatazama kutoka nje. Raila mambo yake yakoje huko nje? Si watu wamekasirika sana and they're like no, baba angefanya hivi, baba angefuata hii njia na mambo yangeenda vizuri sana. Si ni kweli? So I'm telling you, hata mitandao ya jamii tu itakuonyesha kwamba no, no, no. This is, hata sisi huko mimi nakwambia hapa space ya online kuna watu wengi sana walikuwa wanamsupport Raila, but siku hizi haiwezekani kwa sababu sasa utamsupport vipi? Like honestly speaking, utamsupport utasemaje? Yaani wewe mwenyewe utasemaje? Yaani ukiulizwa mbona yuko nje uko ndani unasema nini wewe? Utasema ni huyu anakwanga mjanja, ni mtu wa kujipanga jipanga. Sasa kuna vitu vingine ambavyo ni ngumu sana kufanya, mtazamaji wangu. So ukiachana na mitandao ya jamii, mwisho kabisa, for the first time nikaona viongozi wa ODM wenyewe wanavurutana, wengine wanamwambia Raila hii haitafanyika. Mpaka Sifuna mwenyewe anaenda interview anasema hata Ruto achukue baba hawatafanikiwa. Wewe unadhani hiyo inamaanisha nini? Hiyo unadhani inamaanisha nini? Inaonyesha wewe huko usione kama baba ana influence, hawezi, watu hawawezi wakamuelewa sasa hivi. Umenipata? So viongozi kumshambulia kina Caleb Amisi nimeona wanamshambulia, na viongozi wengine wa ODM wanasema haiwezekani, akina Babu, akina wako wengi ambao wamekuwa wakisema hiyo haiwezekani, hiyo ni mbaya na tunafanyia wananchi vibaya. So kwa upande wako sijui kama umeridhika na labda explanation ambayo nimekupa mtazamaji wangu, kwa sababu watu wanaona vitu kwa njia tofauti. Wewe unadhani hiyo influence bado ipo or baba kuna namna mambo yame tulia? Siku hizi hata watu hawasubiri eti baba atasema nini, kwa sababu atasema nini? Hawezi akasema, kwa sababu tayari anafanya kazi na serikali. So vitu vinafanyika vingi. Nakumbuka wale watoto wa Butere, nakumbuka juzi hapa tu vitu vimetokea tokea hapa nani kwa Natembeya hajaongea. So yani, na hivyo ndio vitu ambavyo tulikuwa tumemzoea navyo, lakini sasa havifanyiki. Sasa itakuwaje hapo? So niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments. Of course hii ni bad news kwa team Raila Odinga. Kuna wale die hard ambao wanampenda. And of course kule nyumbani kwake anajua hii sio taarifa nzuri. Of course baba ni mtu ambaye ana watu wake ambao wanatazama hizi videos and of course wanamfikishia pia ujumbe sometimes kwamba watu wanasema hivi wanasema hivi. Bila shaka ni taarifa mbovu kwao Kama familia pia kuona huyu baba alikuwa na influence, lakini siku hizi watu wanamuona kama mtu wa kawaida kawaida tu. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea. Ina depend na choice yako wewe ambayo umeamua, sio? So maoni yako ni gani hapo chini kwenye sehemu ya comments? Niachie. Lakini kikubwa zaidi subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.